Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Light music.
Weka utam lady, kabla kuja kucha my lady.
Mama sita tinga kiremba.
Ehe, hii ni copy and paste au ni idea zimefanana? Ebane, ngoma ya kwanza ambayo umesikiliza inaitwa Kilemba kutoka kwa Light, na ngoma ya pili ni Unanikosha kutoka kwa Marioo, mmoja kati ya wasanii ambao right now wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa. Ukizisikiliza hizo ngoma vizuri kwa sikio la tatu, sikio la kitaalamu, utagundua kabisa main key ni ile ile, kuanzia beat mpaka melody. Design fani kama zinafanana, kuna ufanano mkubwa baina ya ngoma hizi mbili. Naizungumzia Kilemba ya Light pamoja na Unanikosha ya Marioo. Saa nyingine sema idea ya producer pamoja na msanii inaweza kufanana na idea ya producer pamoja na msanii mwingine pia. Idea ya ndugu yetu kutoka kule mkoani Mtwara Lese Chigwemba inaweza kufanana na idea ya ndugu yetu kutoka kule mkoani Mbeya Ambilikile au Ambonisie. So sometimes inaweza ikawa hivyo, lakini mara nyingi unapoona ngoma zinafanana hivi, jua mmoja amechungulia, amepiga chaboling method kwa mwenzake, alafu akapesti kila kitu kwake. So ngoma hizi mbili ukianza na Kilemba ya Light pamoja na Unanikosha ya Marioo zina ufanano mkubwa. Emsikiliza tena, hii ni Kilemba ya Light.
Waua kiuno chako.
Alafu hii ni Unanikosha ya Marioo. Haina ubishi, ukisikiliza kwa sikio la tatu, sikio la kitaalamu, utagundua kabisa kuna ufanano mkubwa. Swali ni je, nani kamkopi mwenzake au idea zimefanana? Ukiangalia producer ni tofauti, lakini mtu ambaye ameanza kurelease kazi yake ni Light, na ngoma yake ya Kilemba iliachiwa mwezi April. Uwezi amini zote zimetoka mwezi mmoja. Kilemba ya Light imeachiwa mwezi April tarehe 4, alafu Unanikosha ya Marioo imeachiwa tarehe 14 mwezi April. So mwezi ni mmoja lakini tarehe ni tofauti, na alianza kutoa kazi ni Kilemba. So kama kutakuwa kuna mmoja amemkopi mwenzake, basi Marioo atakuwa amemkopi ndugu yetu Light na kazi yake ya Kilemba, lakini huenda idea zimefanana. We maoni yako ni yapi? Unaonajionaje hizi ngoma mbili zina ufanano au mafua yangu tu ndo yananisumbua hapa? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Naomba nikukumbushe kama unataka kuzifananisha vizuri, basi it's better utembelee YouTube channel zao. Tembelea YouTube channel ya Marioo usikilize Unanikosha vizuri, na tembelea YouTube channel ya Bwana Light usikilize hiyo Kilemba vizuri kabisa, uone ufanano uliopo kati ya Kilemba pamoja na Unanikosha ya Marioo.